Msemo wa Kiswahili unasema ufalme si hauku, yani ufalme haukuandaliwa kwa ajili ya kila kabila, na ndio maana makabila machache yalikuwa yanatoa wafalme.
Upo kwa wachache. Mm.
Sio kabila, koo. Yani ufalme haukuandaliwa kwa ajili ya kila koo, ndio maana koo chache zilikuwa zinakuwa za wafalme na zilikuwa wanarithishana.
Mm. Mm. Mm.
Sina maana ya kuwadharau Coastal Union, lakini ninachojaribu kusema ni kwamba huku kimataifa kumeandaliwa kwa ajili ya waliojiandaa.
Ambao wapo wanaozungumza na nani sasa?
Mwangalie Simba, mwangalie Yanga anavyofanya hivi vitu kwa mwendelezo.
Mm.
Pamoja na maandalizi makubwa ambayo amekuwa akiyafanya Azam, tumemwona anaangukia pua.
Mm.
Manake kuna namna za kucheza huku kimataifa. Lakini pia wataalamu wa saikolojia wanasema ukimpelekea tatizo kubwa mtu mwenye uwezo mdogo wa kufikiri atalisolve pia kwa njia ndogo.
Mm.
Lakini ukimpelekea tatizo hilo hilo kubwa mtu mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri atatumia njia ndogo ndogo kulivunja. Yaani tatizo lisiwe kubwa. Wote watatumia njia ndogo, ila kuna mmoja atalivunja vunja tatizo, kuna mwingine atalisolve haraka haraka.
Yeah.
Nafikiria ndo timu nyingi ambazo zinakipitia ni kwamba Simba na Yanga wanazijua hizi shida, ups and downs za kimataifa kwa muda mrefu zaidi. Timu toka mwaka 1935 36 hizi timu zimeanzishwa na zimeanza kushiriki miaka ya zamani zaidi.
Na hiyo asubuhi kabisa.
Lakini hawa wanaokuja na kupotea, naweza kusema mentality ile ya michuano, zile kashikasi za hii michuano, gharama kwa maana msuli wa kiuchumi wa kuendesha hii michuano at the same time unacheza ligi, vimekuwa vinawapoteza zaidi.
Mm.
Lakini unapoingia kwenye michuano, kumbuka inakutoa kwenye malengo yako common ambayo umekuwa unaishi kwenye misimu yako ambayo hujaingia kwenye michuano ya kimataifa.
Mm.
Unapoingia kwenye hayo malengo makubwa, yanahitaji namna nyingine za kwenda kuya approach na kuya solve hayo mambo. Kwa hiyo nafikiria hizi timu zinakutana na hivyo vitu vinakuwa vipya, vinakwenda kuwafanya wanakutana na hayo mazingira kwao ni mapya, wanatumia muda mwingi kujifunza kuliko kutenda, wakati huo muda hauwasubiri. Yaani Coastal alichokipoteza kimataifa, yeye alikuwa anaamini anajifunza, lakini muda ndio ulikuwa unakwenda, kuna timu zinachukua pointi zinasonga mbele. Anavyorudi kwenye ligi hajajipanga, kuna timu zimeshajipanga kwa ajili ya ligi. Yes, focus ilikuwa kimataifa.
Mm.
Unavyorudi kwenye ligi ili uanze kutwist kuja kwenye focus ya ligi, kuna watu wanaendelea kukupiga. Kwa hiyo itamgharimu zaidi ya mechi 6 mpaka 7 Coastal Union kukaa stable.
Mm. So hapo hapo Ben.
Kumbuka, namalizia, kumbuka kuna ahadi za tunasema zile odds and ons ambazo unawapa wachezaji kuahidi kwamba tukivuka hatua fulani kimataifa mtapata kitu fulani.
Na yes.
Though wachezaji wanakuwa na high expectation, mnapotoka zile expectation zinashuka, manake hata mapambano ndani ya uwanja pia huwa yanashuka.
Mm.
So timu nyingi zinazokwenda kuungana mkono kwenye zile nafasi 4 ambazo tunazifaidi saizi kama taifa, wamekuwa wanakwenda tu kama washiriki, sio washindani, kutokana na wanaoyapitia ambayo inawezekana nyuma huku si tusio tunayaona, lakini kushiriki kimataifa ni mtiti. Mwaka majuzi, juzi au majuzi kama sikosei, Biashara alishindwa tu kuwakatia wachezaji wake tiketi wasafiri kwenda kucheza na Al Ahly Tripoli, huyo ambaye anacheza leo na Simba, na Al Ahly Tripoli akapata ushindi wa mezani.
Mm.
Lakini haimaanishi Biashara hawakutaka kwenda kucheza. Kukata ugumu wa kujiendesha kimataifa ndio vitu ambavyo vinaviathiri sana hizi timu wakati wanashiriki, hata baada ya kushiriki. Umetoa mifano, Biashara alishuka, Geita tumemwona ameshuka, Mtibwa alianza kupata hali ngumu kwenye ligi baada ya kushiriki kimataifa, anamfunga fainali Singida, akaenda kimataifa, baada ya pale hakukaa stable tena mpaka aliposhuka.
Mm. Imeshuka. Na Mungu amekuwa chupuchupu mpaka leo. Kashuka naye kashuka. Naye kashuka. Na Mungu naye anahangaika huyu.
Namungo tunamuona hali anayoipitia. Azam hahangaiki huko kwa sababu ya financial muscles, yuko vizuri, lakini anayokutana nao kule bado ni the same kama hizi timu nyingine ambazo zinayapitia.
Yuko na
So to me nafikiria kuna haja ya Simba na Yanga kuna wakati kuambukiza au kuwapa hawa vinasaba.
Vinasaba. Mm.
Wao wanawezaje kwenda kimataifa na kurudi bado wakaubonda vizuri na wasipitie hizi ups and down wanazopitia timu nyingine.
Okay. Sawa sawa bwana.
Yeah.
Sasa tutakuja kulimaliza hilo baada ya kulipa black na.
88.5 Shamba FM.